Amen.
Kitabu. Ni mwalimu wa Kings, mwalimu wanafunzi wa somo la Kings, chuo cha Mkwawa. Amina.
Amen.
Nipende kukukaribisha sana katika kipindi chetu cha jioni ya leo. Tutakwenda kujifunza maneno ya Mungu. Kabla sijaanza, naomba nipende kumshukuru Mungu kwa ajili ya uongozi wetu wa CASFETA, mwenyekiti wetu na viongozi wake, mwenyekiti wa mkutano, makatibu wote, pamoja na wanakasfeta wote na wageni wote ambao wametutembelea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia sijasahau viongozi wa kanisa hili pia. Mungu awabariki sana kwa sababu wametukubali sisi kuja kutumika mahali hapa. Amina.
Amen.
Shangilie Bwana.
Juma, nataka kwa hapa nisi kuziba.
Naomba tuombe kabla tujaanza. Mtakatifu, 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 uketie mahali pa juu palipoinuka. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya kibali ambacho umetujalia wanao kuwepo mahali hapa. Wewe Bwana umekusudia tujifunze maneno yako katika jioni ya leo. Na kuomba Bwana uwe pamoja nasi tunapojifunza, e Bwana, tukapate kuelewa, lakini pia na kuyatendea kazi, yakawe ni nguzo katikati ya maisha yetu. Baba, tazama, najikabidhi kwako, ninaomba unitumie kama chombo, lakini pia wanao wanaokwenda kusikiliza mafundisho haya yakawe ni nguzo kwao, yakawe ni uongozi, yakawe ni ushindi, yakawe ni maelekezo namna ya kuishi katika maisha ya utakatifu. Naamini Bwana uko mahali hapa na Roho yako Mtakatifu yuko mahali hapa, atazungumza na kila mmoja mmoja, atatoa maelekezo kwa kila mmoja mmoja, atatoa uongozi kwa kila mmoja mmoja. Asante kwa sababu utaenda kutenda sawasawa na mapenzi yako. Kupitia jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu, naomba na kushukuru. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Una notebook yangu
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Amina. Kwa jioni ya leo tutakuwa na mafundisho machache ambayo Roho Mtakatifu amenijalia kuyanena mbele yangu mimi mwenyewe, yawe ni mafundisho kwangu, lakini mbele yako wewe. Amina.
Mm.
Somo tutajifunza kuhusu wokovu wa kweli. Wokovu wa kweli. Napenda kumshukuru sana Mungu kwa sababu yeye anatoa uongozi kwenye masomo yake. Kama jinsi zilivyo mada za masomo mengine, unakuta zimepangiwa mada nyepesi, mada ngumu, au mada hii hapa inaelekea na hii. Vivyo hivyo na Mungu wetu yuko hivyo hivyo. Tangu tumeanza mkutano, tangu tumeanza mafundisho, mafundisho yake yalikuwa hayapishani, yanaendana vizuri. Na somo letu la leo halijapishana na masomo mengine. Mungu anazidi kuonekana. Napenda kumshukuru sana Mungu kwa sababu anatutetea. Amina. Somo letu linahusu wokovu wa kweli. Lakini katika hili somo letu tutakuwa na vipengele viwili. Kipengele cha kwanza tutaizungumzia kuhusu kweli. Tutazungumzia maeneo ambayo hiyo kweli inajidhihirisha kwa watu walioamini. Kweli inajidhihirisha sehemu gani kwa watu walioamini. Lakini pia kipengele cha mwisho tutaona kwamba faida ya kweli, faida ya kuishi katika kweli ni ipi. Amina. Wokovu kama tunavyojua, sitaenda sana kwenye habari ya kufafanua wokovu, lakini wokovu kama tunavyojua kwamba ni kumkiri Bwana Yesu kuwa ndiye mwokozi wa maisha yako. Amina. Au wokovu tunasema kwamba wokovu ni kumpokea Yesu ndani ya moyo wako na kufanyika kuwa mwana wake. Kama alivyosema katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 12, anasema ya kwamba bali wote waliompokea Yesu walifanyika kuitwa wana wa Mungu. Amina. Ndio wale waliaminio jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tutazungumza hivi ni kwa sababu gani? Sisi wote tulioko mahali hapa najua tumempokea Yesu, tumemwamini kwamba Mungu ndiye mwokozi wa maisha yetu Mungu ndiye mwanzo wa kila jambo, Mungu ndiye mwisho, Mungu ndiye wa mambo yanayowezekana, Mungu ndiye wa mambo yasiyowezekana, na vitu vyote vinavyoonekana, visivyoonekana, Mungu mwenyewe ndiye ambavyo amevifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana ya wokovu. Tuko mahali hapa, Mungu ametujalia sana. Tumeokolewa kutoka katika dhambi, tumetoka katika maeneo mbalimbali, au pia inawezekana mwingine alikuwa amezaliwa katika familia ya watu waliookoka, lakini sio kwamba kuzaliwa katika familia ya watu waliookoka umeokoka. Hapana. Kuna watu wamezaliwa katika familia waliookoka, lakini matendo walionayo hayadhihirishi ule wokovu wa familia wala wa baba wala wa mama, ila yeye tu anavyokuwa ameamua ndani ya moyo wake kwamba na mimi hapa nimefikia mahali hapa, nianze kufanya yale mambo yanayompendeza Mungu, nianze kutenda yale matendo ambayo ni mema, ndipo hapo unakuwa ameupata ule wokovu. Amina.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia kama tulivyosema, kuacha dhambi na kudumu katika kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Hilo ni neno.